Ai, ila kwa kweli. Yaani ana. Ana anayajua. Yaani haki ya Mungu akianza kukuzungusha mpaka akili yote inaharibika. Yeah, ila kwa kweli. Yaani mke nimepata. Yaani mpaka wapangaji wenzangu wanasema vipi jamani? Huyo baba vipi? La duniani hiyo. Haki ya Mungu mpangaji wangu, mpangaji mwenzangu anapata tabu kweli usiku wa manane. Hey, ana anaweza kuzungusha kiuno jamani. Hey. Ila ndo anapenda kula na anakula mwanamke huyu jamani, anapenda kula. Siku hiyo nyama kilo 2 imesha siku moja nyama. Ah. Kwenye kula huko apunguze huko. Kwenye kula apunguze, atanitia chote maana maisha magumu sasa hivi. Ukichanja 10,000 mwana wane, dakika 5 tu shapukutika. Ana. Ana.
Eh.
Wewe mbona mpaka sasa hujaenda sokoni vipi?
Natoka mume wangu.
Kwanza natoka, hebu njoo kwanza.
Mhm.
Ye.
Hao unasemaje? Mimi nataka niende zangu sokoni, lakini nimekuta 10,000 pale mezani na hata sielewi.
10,000 ndogo hiyo.
10,000 mume wangu usahau 10,000 nyingi eh? Michele imepanda bei. Wewe mwenyewe unataka nyama kilo moja ule ushibe eh? Wewe 10,000 ninunue mchele wa 3,000, ninunue nyama kilo moja eh? Ninunue mkaa mume wangu. Inatosha kweli hiyo hela?
Ibalansi. Tena hapo bado hujanunua nazi hapo. Inabidi uibalance hiyo. Lakini 10,000 nyingi kwa sababu ukiibajeti vizuri. Ukiibajeti 10,000 nyingi sana mke wangu.
Ah, mimi nitaenda kujua huko, mimi ndo naondoka zangu sokoni bwana.
Ngoja kwanza. We, uende sokoni hiyo vipi? Mchele chukua kilo 1.5. Maana wewe unakula wewe.
Wewe hauli?
Nakula lakini sio kama unavyokula wewe.
Wewe hauli?
Mtoto mwembamba kwa una ubavu wa kula. Ndio nakwambia chukua kilo 1.5, usiniache na njaa mwenzio. Samahani.
Kama kula tu tunakula.
Sio tunakula. Lazima uibalance maisha hayo.
Ah, mimi ndo naondoka zangu sokoni, unanipigia makelele mwanaume unagubu wewe tafikiri nini yani? Hapa tutaongea hapa mpaka.
Sasa gugu mimi si Mzaramo.
Eh?
Nimezaliwa na gugu.
Sasa unataka mamza wangu mwenzangu sio kivyo, ndio maana sinenepi na konda. Mwanamume unagubu, mwanamume unanichosha, mwanamume mdomo.
Lazima niongee.
Mbona mimi naondoka zangu unanichelewesha mie.
Ninaliona baya lazima niongee, nikae kimya mimi nimerogwa. Wakati mimi na mdomo nimepewa mdomo na Mwenyezi Mungu.
Ushaanza tena tayari, mimi niondoke zangu mimi saa hizi.
Nikiona kuna tatizo mimi niongee. Ah, unaenda soko la wapi? Kisemvule, Gongo la Mboto.
Kwani sokoni tunaendaga wapi si?
Ndio nikuulize sasa. Maana unapochelewaga ukienda huko unachukua masaa.
Sasa nachukua masasi nazunguka, sasa nataka vitu vizuri.
Ndio maana yake.
Ah, basi niache niondoke, naenda huko unapojua huko sokoni.
Mguu wako mguu wangu. Yeah, bebe nango.
Kivipi mwenzangu, mguu wako mguu wangu kivipi? Eh? Tunafatana kama ruba. Tunagandagandana kama ruba kivipi?
Mguu wako mguu wangu, tunaenda sokoni.
Ah, utajua mwenyewe bwana, miguu ya kwako sio ya kwangu mimi. Mimi ndo ninaondoka hivi.
Twendege hivyo.
Shauri yako mwenyewe.
Kwa jirani ndo tusindikizie mlango uani huko.
Mwanamume anapata mwanamume gugu, mwanamume kufatana.
Uende peke hivi hivi hivi. Uende peke yako hivyo.
Eh? Ah, mwenzangu umezidi, na ndio maana sinenepi.
Utanenepa.
Aka, wewe mwanamume tafikiri ruba bwana.
Huwezi kwenda peke yako hivi, mtoto una rangi ya mtume.
Mwenzangu umezidi, wanaume wanagubu sana. Wewe mmetua moyo wanawake vijana.
Wewe usinichukulie.
Ah, bwana nimechoka bwana. Nenda kapumzika bwana nyumbani, nini tunapatana kwani vipi?
Wewe twende huko.
Ah. Wewe unaniuzi kwa mwanamume gubu gubu, mwanamume sio nini?
Pata pata. Nikuuzie vipi? Tunaenda wote sokoni. Wewe una yako, una lako jambo.
Twende miguu ya kwako. Miguu ya kwako.
Hiyo maisha magumu sana. Hivi mimi kama nina hela zangu nitakuja kuvuta bangi kweli? Mimi sina kula pombe kali tu. Nakula wine. Maisha yanaendelea na plani zinakwenda za maisha. Lakini haya maisha yote magumu nasababisha si mpaka tunavuta bangi mbovu. Haya, mpaka sasa hivi nimekaa hapa hata ng'ombe mmoja lililopita hakuna.
Kutia pressure huku kama hivi kama magombani.
Sijui itakuwaje. Saa 8 sijui saa 9 naenda hii.
Kwa nini unakuwa hivyo lakini hivyo hivyo gani jamani eh?
Wewe gani?
Ah, mimi anauzi kama nini baba?
Oh,
Mwanamke mzuri ni kuache peke yako.
Waka.
ng'ombe huyo.
Mwanamke una uko vizuri. Eh? Ukianza vitu vyako usiku mwanangu mpaka nalia.
Safi sana. Wachaje kwanza.
Yeah.
Wewe unanikera kweli yani.
Siku gani hivi tunaenda wote sokoni, hata kukiwa wapi, hata kukiwa Maka.
Ah. Gubu tu hivyo hivyo gani kila nisumbua namna hiyo.
Wivu gani unaponipaga balaa duniani? Salimiaga watu basi na unapita bila kusalimia.
Za saizi kaka.
Sasa na kaka yako huyo. Salimia. Bana mkubwa, habari ya saizi bwana?
Salama za leo.
Njema ndugu yangu. Nampeleka sokoni shemeji yako. Shemeji yako. Yuko vizuri huyu, ndo mnamsema namwambia ukweli. Wewe uko vizuri. Huwezi kwenda peke yako sokoni, vijana watakutamani. Usiku wa manane.
Yale mambo yetu hatari ndio nampa sifa zake.
Sasa ndo nini jamani, nantia aibu, ndo mambo gani ya mambo ya ndani kwa watu wa nje ndo nini?
Wewe hebu twendege huko.
Ah, ni kila kama nini?
Hebu twende tu.
Hebu ngoja kwanza. Tulia kwanza mzee.
Tumekusalimia tu mzee. Usijali. Twende, na upunguze manjonjo na wewe na malinjelinje,
Naomba nisikilize.
Ya.
upunguze viutopolo kitandani, upunguze viutopolo kitandani, mnanichanganya. Yeah, hatwendege huko.
Mwanamume una gubu wewe.
Tulia kwanza mzee.
Sasa tulie kukusalimia itakuwa shida.
Na kusikia kwanza mtaa saba kuna napiga piga kelele mzee, mbona unaonekana una gubu sana?
Hiyo nini hiyo?
Nakuuliza mbona unaonekana una gubu sana?
Sasa gubu si namsifia mke wangu vitu anavyonipa, yuko vizuri.
Wewe mke wako mwanao.
We, mke wa ndoa kabisa, watu wamekula mipunga hapa na sherehe kubwa kwa raha zangu.
Sasa umri wako wewe na huyu sawa kuwa mke wako. Sio.
Baba, usituforce.
Naona umezidi ya.
Haya twende, nimezidi hiyo bibi, utondege huko.
Hebu sikiliza kwanza.
Baba, vipi kwani kuna nini tu kwani?
Naomba nisikilize kwa makini.
Tumekosea nini kwani? Tuache tupite twende sokoni. Tumekosea nini? Ye.
Naomba nibebe mke wangu afu ni follow me.
Nikubebe mke wako.
Nibebe mke wangu afu ni follow me.
Ubange zinamchanganya huyo. Huyo mkeo tena. Wewe dogo jiangalie dunia hii. Jiangalie.
Naona tunataniana.
Mama, turudi na mambo ya sokoni.
Naona tunataniana. Nibebe mke wangu ni follow me.
Sasa nikubebe vipi sasa?
Mbebe mgongoni.
Unaona sasa?
Weka mgongoni. Taondoka na shingo hiyo.
Baba ujambazi huyu. Haya basi.
Weka mgongo. Haya wewe, kaa hapa.
Ila kwa hiyo ujambazi huyu. Haya.
Nataleta umbambamba hapa.
Mama kweli jambazi huyu.
Panda hapa. Taondoka na kiuno iko.
Kaa mke wangu. Kaa mke wangu sije nikanani.
Panda vizuri.
Kaa vizuri mke wangu panda. Kaa vizuri.
Panda vizuri.
Kaa vizuri sije tuepushe nani tu.
Hivi tusampale.
Haya basi ndo nainama nataka kujisaidia pia twende. Hapo hapo.
Eti mke wangu, mke wangu, wewe unaweza kuwa na mke mzuri kama huyo. Mzee ushajichokea mimacho imekitoka kama paka la Muhimbili. Haya ni follow me. Is it okay?
Hadi leo ninayo.
Ni follow me.
Akufollow mimi nikufollow hiyo, nikufollow kwa Instagram, nikufollow vipi?
Tatoboa macho haya. Ni follow me my friend, is it okay?
Nikufollow wewe kwa Instagram. Ni kazi ipo haki ya Mungu. Wewe nana umezidi.
Umezidi wewe bwana, twende huko sasa.
Acha kuchelewa wewe.
Sio unakula nini?
Niletee mke wangu.
Umekuwa mzito, sio unakula nini sijui. Utakula. Nisha kwa majanga.
Haya, muingize humu.
Wapi?
Muingize humu.
Jamani. Haya baba wewe.
Acha mke wangu, unaweza kumiliki mke mzuri kama wewe bwegeni.
Jamani.
Haya, timua. Timua, nataka nifanye mambo yangu.
Jamani.
Hapo kwani ngojea pale nilipokuwa nimekaa, sawa?
Wapi?
Nilipokuwa nimekaa.
Wewe unafanya mambo yako.
Nafanya mambo yangu, timua.
Baba nakusubiri.
Tena haraka.
Taratibu taratibu mke wangu, taratibu huyo. Ila kwa kweli.
Tulia, tulia. Shika ukuta, shika ukuta, shika ukuta.
Kashaanza kazi.
Nisaidie.
Ndio ameshaanza kazi.
Tulia, tulia. Shika ukuta vizuri, shika ukuta vizuri.
Oh, jamaa anaonekana si ana mguu wa mtoto. No. Wewe usimuumize basi, usimtoe chango taratibu. Huyo mke wa mtu. Yeah. Japo mke wa mtu mtamu lakini sio kilivyo. Mama yangu. Nikusaidie hiyo vipi? Ubishi na mbaya. Akitoka hapo anakula na doto. Akitoka hapo lazima awe mjamzito. Jamaa lina ugwadu, inaonekana lina ugwadu ile jamaa hilo. Basi jitoe, jikaze tu, jikaze. Jikaze, jikaze. Jamani. Jikaze. Jamani. Basi pole. Hebu niangalie kwanza, usiname sana kama. Akufanyaje? Ngoja kwanza mke wangu. Pole, pole, pole. Kwani kuuliza niangalie kwanza mke wangu. Vipi kwani anamgua mtoto?
Mungu hatari baba jamani, hatari Mungu jamaa.
Akuumiza.
Kaniumiza mume wangu.
Kutoa chango. Mama yangu.
Mungu nilikwambia mume wangu tulia nyumbani. Ona wivu umezidi, angalia sasa.
Maneno gani hayo na wewe? Hii ni roho mbaya hii.
Wewe mzee. Huyu ana mimba yangu. Akizaa mtoto niletee nyumbani kwangu hapa.
Yeah.
Sawa?
Lina roho mbaya lile, lina roho mbaya lile.
Halo. Kiko wapi cha kumpikia mwenyeji mgeni, mwenyeji kwa ana njaa. Utajijua.
Ni nyoro nyoro. Mwebwege nini?